Kwa wale ambao hamfahamu, hapa ni kata Miono ambapo ofisi zetu tunaanzisha mashamba darasa kwa kushirikiana na JLS. Eneo hili tutakuwepo mwaka mzima wakati wote kwa kuhudumia ukanda wa mikoa ya pwani yote. Kwa mfano inaweza kuwa ni Morogoro, inaweza kuwa ni Tanga, yaweza kuwa iwe ni Dar es Salaam, maeneo yote katika kanda hii. Na hili bwawa sasa hivi, huu ni tunaelekea mwezi wa 7. Na sasa hivi kwanza sisi ndio kwanza tunapanda, hatuna hofu ya kusema mvua. Kilimo cha kutegemea mvua kimepitwa na wakati. Kwa sababu ya bwawa hili inatupa kiburi tu. Unaona, kwa sasa tuko naendelea kupanda, tunaendelea kupanda, tumeanza upandaji wa migomba eneo hili kwa ajili ya shamba darasa, tumeanza kupanda nanasi pia, tunapanda pasheni ili sasa wakulima wa eneo hili waweze kufika hapa katika kituo chetu ambacho baadaye tutakuonesheni kinapofanya kazi, na kila siku tunatuma vipindi kutoka kwenye shamba darasa hili eneo la Miono. Hii ni Chalinze, Bagamoyo ama mkoa wa Pwani. Ni kwepesi sana ukitoka Msata kufika hapa, ni kwepesi sana. Kwa wale wanatoka Tanga pia ni kwepesi, kutoka Arusha pia kuja hapa ni rahisi sana. Kwa hiyo mikoa hii inayozunguka hapa tutahakikisha kwamba tutawasaidia sana, iwe ni miche, upatikanaji wa miche, upatikanaji wa pembejeo, upatikanaji wa mbolea, upatikanaji wa zana za kilimo kama matrekta, upatikanaji wa masoko katika kituo hiki cha tunachoanzisha cha Miono kitasaidia sana kuleta tija kwa wakulima eneo hili. Hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea, na mimi naye kuletea kipindi hiki naitwa Dr. Ibrahim Ndashiru. Hili hapa ni bwawa ambalo limechimbwa tu kwa kutumia excavator, ambapo kutunza maji mwaka mzima, linatunza maji mwaka mzima na kufanya kilimo eneo hili kuwezekana, kufanya eneo la ukame kuwa eneo lenye maji na hivyo kufanya kilimo kuwa chepesi na gharama nafuu. Ili kuona fursa kama hizi na nyinginezo, nakusihi sana subscribe kwenye account zetu za YouTube, na ukisha subscribe katika account zetu za YouTube kwa jina la AjeFarms utaweza kuona vipindi vinavyokujia kila siku kutoka mashambani nchi nzima, kwa sababu sio Miono peke yake, pia tuko kanda ya Ziwa, upande wa Chato, tuko Bukoba, tuko maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu sana na wakulima nchini Tanzania bara na visiwani. Hili hapa ni bwawa ambalo limechimbwa katika eneo hili. Kuna makutano ya vilima kama vitatu ama vinne. Pande kule kuna kilima, kule kuna kilima, kule kuna kilima na huku kuna kilima. Na hili bwawa linaweza kukusanya maji, lina ukubwa kama ekari moja hivi ni bwawa ninavyolitazama, ama ekari moja na nusu, na ekari moja na robo au ekari moja, na ndio kubwa hii bwawa, na linakaa mwaka mzima maji kabisa. Hapa mtu hata akiingia anazama, anakiingia mtu anazama kabisa humo, anakufa, ina maana aseme. Na ni bwawa ambalo maji yanakaa mwaka mzima na linatumika sasa kumwagilia, inaweza kutumika kumwagilia mashamba. Limechimbwa kwa kutumia excavator. Na hapa ndio tunalenga kuanzisha upande wa juu, ndio tunaandaa kwa ajili ya kuanzisha shamba darasa ambapo tunategemea maji haya haya katika umwagiliaji. Unaona neema ilivyo na namna ambavyo watu wakabadilisha mazingira yao kutoka kwenye ukame na kuyafanya yakawa maeneo ambayo yanaweza kulimwa zao lolote, kwa sababu uwepo wa maji haya inafanya kuwe kwepesi kulima eneo hili. Na kama unavyoona hapa, ina maana maji haya ni maji baridi. Unaweza kufuga pia samaki baridi, mfano kama samaki aina ya kambale, unaweza kuweka humu, kwa sababu wale samaki hawana masharti makubwa sana ya utunzaji, na wakaweza kukaa humu na wakaweza kuvuna samaki wakati huo pia ukifanya kutunza mazingira yako, lakini wakati huo pia ukiweza kulima kwa wepesi kwa sababu uwepo wa maji. Kwa hiyo hii bwawa lipo katikati ya vilima hivyo viseme vinne, na limefanya kuongezewa tu kina kwa kutumia excavator, na tayari watu wanatumia maji haya kwa manufaa makubwa kwenye kilimo. Hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea. Kama wewe ni mgeni katika channel zetu za YouTube, hakikisha una subscribe kwenye account zetu za YouTube ili kuweza kuona namna nafuu sana ya kuweza kufanya kilimo kwa kutumia gharama nafuu sana. Na uwepo wa maji kama hivi ni jambo la msingi sana. Watu wanatumia gharama nyingi sana kwenda kuchimba visima kwa kutumia milioni 10. Labda pengine bwawa hili kwa wastani labda inaweza kuwa imetumika milioni 8, lakini angalia matumizi ya milioni 8 na manufaa makubwa ambayo unakuwa umepata kupitia uchimbaji wa bwawa kama hili. Unaona haya maji yanavunwa wakati wa mvua hii. Ina maana milima hii yote, vilima vinne vyote vinatiririsha maji kupeleka bondeni, na hapa wakaongeza kina na kuchimba kwa kwenda chini kama takriban mita 10 hivi kwenda chini, na kuongeza kingo za bwawa ili maji yasiweze kupotea kwa wepesi, na maji haya kuyatunza eneo hili mwaka mzima, msimu hadi msimu, maji yakiwepo kwa wingi na kufanya kilimo eneo hili kuwa chepesi na gharama nafuu sana. Karibu AJE Farms, mashamba yanayotembea. Pia unaweza kutuuliza, unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757757968. Pia unaweza kucomment chini ya video hii ili kuweza kujifunza zaidi, pengine ukauliza swali hapa hapa, nasi tutakusaidia kupa maarifa yale ambayo pengine ulikuwa huyajui. Kufanya magumu kuwa mepesi.